Kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa nini?
Na sikujiandikisha kwa jibu rahisi tu ni kwamba nimeondoka tarehe 2 ya mwezi huu kuja kuhangaika na haya masuala ambayo tumeyazungumza ya kesi ya Tigo, na nilitazamia ningeweza kurudi mapema, haikuwezekana, bado niko huku, ndio maana sikujiandikisha.
Mara baada ya hayo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Amos Makalla alitoka na akazungumza ya kwamba kwa kuwa au kujiandikisha kwenye daftari au kujiandikisha, lakini vile vile inamaanisha ya kuwa au kuitilia maanani ama kuona umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hivyo akasema kwamba hauna mantiki yoyote ya kuzungumzia uchaguzi huu kwa kuwa wewe hautopiga kura. Kauli hii ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ulipokeaje tu?
Hiyo ni kampuni, ni kauli ya puuzi sana. Ni bahati mbaya kwamba inatoka kwenye kinywa cha mtu anayejiita katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kuto kujiandikisha kupiga kura hakumuondolei mtu yeyote haki ya kuzungumza chochote kuhusiana na utaratibu wa uchaguzi husika, kama ambavyo haimuondolei mtu yeyote haki yoyote ya kuzungumzia mambo yoyote yanayohusu umma katika nchi yetu. Chaguzi zetu zinazungumziwa sio tuna watu wanaopiga kura kwenye chaguzi hizo. Chaguzi zetu zinazungumziwa na jumuiya ya kimataifa. Ndio maana huwa kuna kuja watu kutoka nchi za nje kuja kutazama chaguzi hizi ni huru na za haki kiasi gani. Chaguzi hizi zinazungumzwa kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje, na si lazima, sio kila mtu anayezungumzia chaguzi zetu ni mtu mwenye haki ya kupiga kura au ya kuchaguliwa. Kwa hiyo ni kauli ya mtu ambaye unashangaa hawa watu wanapewaje hivi vyeo vikubwa hivi alafu hawana uelewa namna hii. Kuhusiana na mimi specifically, ile siku niliyoondoka Tanzania tarehe 2, kabla sijaenda uwanja wa ndege kusafiri, nilikuwa nafanya mafunzo ya viongozi na watiania wa kugombea uchaguzi huo katika jimbo la Kibamba la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuonyesha ni jinsi gani na ni jinsi gani ambavyo na utilia maanani uchaguzi huo. Na hayo mafunzo nimeyafanya sio Kibamba tu, nimeyafanya kwa viongozi wa ngazi za kanda na mikoa ya Tanzania hapo makao makuu ya chama. Nimeyafanya jimboni kwangu Singida Mashariki, nimeyafanya Singida Kaskazini. Kwa hiyo mimi mtu anayesema sitilii maanani kwa sababu tu nimeshindwa kujiandikisha kupiga kura kwa sababu hizo ambazo nimezieleza, huyo ni mtu ambaye ana upungufu mkubwa sana wa hoja.
Na vipi maandalizi ya chama Chadema, mmejiandaa vipi na uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Uchaguzi huu kama chama najiandaa kwa kutafuta wagombea. Tumetafuta wagombea, tunaendelea kutafuta wagombea. Tumejiandaa kwa kuhamasisha wananchi kujiandikisha. Kuna tatizo kubwa katika kujiandikisha. Juzi nimemwona waziri akisema watu milioni 31 wamejiandikisha, ni uongo mtupu. Wanaandikisha watoto wadogo, wanaandikisha watoto wa shule, wanaandikisha watu wasiokuwepo, ni uchafu mtupu. Lakini sehemu ambayo tumefanya sisi kama chama ni kuhamasisha watu kujiandikisha, wapiga kura halali na halisi kujiandikisha, pamoja na kutafuta wagombea.
Peoples. Nashukuru nimefika Narumu, nimesindikiza wagombea wetu kuchukua fomu zao za nafasi ya uongozi. Twendeni tukarejeshe heshima yetu iliyoibiwa kwa watu wa Narumu, kwa watu wa Hai, kwa Watanzania wote wenye kupenda haki na demokrasia. Sawa sawa? Sawa. Pambaneni, uchaguzi ni vita.
Uchaguzi sio lele mama, ni nini? Vita. Pambaneni, hakikisheni hakuna kura inapotea, hakuna kura inaibiwa. Sawa sawa? Sawa. Mungu awabariki sana, naomba.
Limeanza zoezi, tumeshuhudia mambo mengi ambayo hata niyasema mapungufu mojawapo nasema hapa. Mapungufu haya mojawapo sasa ambayo tumeshuhudia mapungufu ya wanafunzi kuandikishwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kanuni inasema ni miaka 18 kuendelea. Vituo vingi vyo kwenye mashule ya sekondari wameandikisha wanafunzi wote form 1, form 2, form 3, form 4 na kuendelea. Kwa taratibu za kisasa, mwanafunzi akianza na umri wa miaka 5 au miaka 6 atafika form 1 akiwa na miaka 13, miaka 14. Sasa ukiangalia kwa form 1 wameandikishwa, form 2 wameandikishwa, form 3 wameandikishwa, hata form 4. Ukipiga mahesabu kwamba umeanza miaka 5, ongeza 7, 12, ongeza 4, 16. Hatukutegemea form 4, labda wachache sana, labda shule ambazo zina form 6 angalau. Kwa mazingira haya ya kutoweka kipengele cha kuthibitisha umri wa mtu, walifungua mwanya mkubwa wanafunzi wengi waingie na wasio na sifa ya kuandikishwa. Bahati mbaya sana sasa wamegusa mpaka sifa ya ukazi wa mtaa. Shule nyingi za day, ukikutana shule nyingi za day, wanafunzi hawakai boarding eneo la shule, wanakaa mitaa mbalimbali, watoka mitaa tofauti tofauti kwenda kwenye shule ya mtaa mmoja. Wanafunzi wanapoandikisha kwenye mtaa huo na hawakai mtaa huo, umewafanya wakazi wa mtaa huo wakati sio wakazi wa mtaa huo. Mtaa hapo wanasomea tu. Na bahati mbaya siku ya kupiga kura ni likizo, ni siku ya mapumziko. Wanafunzi hawa day hawatakwenda shule. Tunahoji, nani atawapigia kura wanafunzi hawa ambao siku ya kupiga kura watakuwepo shuleni walikojiandikisha na sio mtaa wao? Lakini kama ukiruhusu wanafunzi wajiandikishe, niombe sisi kama Chadema tunaomba turuhusiwe kwenda kupiga kampeni mashuleni. Wana haki ya kusikia sera zetu pia. Kama wana haki ya kuchagua, wana haki pia kusikiliza sera zetu. Kwa hiyo ukifika wakati wa uchaguzi, wametenga siku 7 kuanzia tarehe 21 nadhani, tupewe nafasi ya kwenda kufanya kampeni mashuleni, ili wanafunzi hao wanapochagua wachague, si kulazimishwa, wachague wamesikia, wameona wagombea, na wawachague wale ambao wameelewa kwa sera zao. Pungufu lingine ambalo ni kubwa limejitokeza kwa sehemu kubwa sana ni zaidi ya majina yaliyoandikishwa. Wanaandikisha majina mpaka siku ya mwisho, labda majina 200. Kwenye kubandikwa na shuhudia wamebandikwa majina 500. Majina mengine yametoka wapi? Tuna mifano. Kule Kyerwa, Kagera, kuna kituo kimoja cha Bialagala waliandikisha mpaka siku ya mwisho, wakafunga daftari, walikuwa na watu 164. Kuja kubandikwa majina, akabandikwa majina 570. Yaani waliongeza majina mengine ambayo hatujui yametoka wapi, majina 406. Majina yote 406 haya mbona mengi sana? 164 unaongeza majina 406. Kituo kingine cha Nyakayanja waliandikisha mpaka siku ya mwisho majina 289, wakabandika majina 527, yani ziada ya majina 238. Yametoka wapi hatujui. Luko wameandika majina 299, wakabandika majina 622. Inafanya idadi ya watu wengine wa ziada 300 23 wametoka wapi? Haya mapungufu ni makubwa mno. Wanapokuwa naongeza majina hewa, wanataka kufanyaje?